Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mkesha wa maombi ya kuliombea taifa pamoja na viongozi. Lengo ni kuliinua taifa hili la Tanzania ili liweze kufikia mazuri yote inayoyatamani ambayo yanaweza kupatikana kupitia maombi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kiongozi wa kanisa la Heavenly Image Manifest Nabii Edmound Mystic amesema ni bora kusimama na kuomba kuliko kuendelea kutabiri mabaya ambayo manabii wengi wamekuwa wakitabiri, ikiwemo vifo vya viongozi wakuu hapa nchini. Katika maombi hayo wataombea pia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Maombi hayo yatafanyika Ijumaa ya wiki hii katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, ambapo mawaziri mbalimbali pia watashiriki.
So kuna vitu ambavyo taifa Tanzania tunatamani viweze kuonekana katika taifa letu Tanzania, lakini mambo hayo hayawezi kutokea kama hayajatengenezwa katika ulimwengu wa kiroho. So maombi ni platform kubwa sana katika ulimwengu huu wa kuweza kutengeneza matokeo ambayo sisi tunayatamani kuyaona katika taifa letu Tanzania. Hakuna anayependa kuona vita Tanzania, hayupo anayetamani kuona mabaya Tanzania, na yale mazuri ambayo tunayaombea kila siku na tunatamani kuyaona lazima tuyatengeneze kwa maombi. Lakini sisi kazi yetu ni kuondoa mabaya ambayo yameonekana, kwa mfano mauti kwa viongozi wa serikali ambao manabii zaidi ya wengi wamekuwa naona, na hatuwezi kukubali kuona kwamba tunapoteza rais mwingine pengine katika kiti cha urais au mabaya yanakutana katika taifa letu. Tumeona Kongo anapitia vita kubwa sana, sio kwamba sisi ni watakatifu, lakini tukisimama kuomba tutaambia Mungu kwamba mabaya kama vita hatuhitaji yatokee hapa Tanzania. Na tuna uchaguzi mkubwa sana katika mwaka huu, na upekee tulionao katika mwaka 2025 umetusukuma kuweza kukusanyika na kuweza kuombea taifa la Tanzania.
Na mtazamaji.